Mabadiliko ya sheria tuliyofanya yana accommodate sana mahitaji ya leo na tunapoelekea, lakini miongozo mingi, kanuni nyingi tulizonazo yana accommodate mahitaji ya jana na siku zilizopita. Kwa hiyo uhuishaji wa kanuni hizo ili kuendana na mabadiliko ya sheria na miongozo ambayo tunaitaka sasa ni jambo la muhimu sana, na kwa kuwa nyinyi ndio watekelezaji wenyewe wa kanuni hizo, mnayo nafasi nzuri ya kueleza juu ya changamoto gani ambazo mmezikabili, lakini pia kupitia sheria hizo muweze kuweka mahusiano mazuri baina ya kanuni na sera na sheria ili tuweze kupata mfumo ulio mzuri zaidi ya zaidi. Na lugha nzuri, manake nyinyi kama viongozi ambao moja ya majukumu yenu ni kukagua, mnapokwenda kukagua lazima mkague vizuri, ili haki na wajibu wetu sisi kama Watanzania, kama wazazi, kama viongozi, kama binadamu, kama baba, kama mama uweze kutimia vizuri, kwa sababu baada ya kupitisha mambo yote haya, mwisho manake itakuwa ni misaafu tumepeana kila mmoja, iwe ni miongozo ya kwenda kufanya kazi ya ukaguzi katika ukaguzi wa kazi. Lakini pia tujiandae kupokea malalamiko, kupokea kesi mbalimbali ambazo wenzetu watakuwa wanaona hawajatendewa haki, na sisi lazima tuende tukatende haki. Lakini kama mnavyojua kazi yetu mwisho wa siku inataka tuwe impartial, au sio? Tusifanye maamuzi kwa jazba. Maana unaweza kufanya dada wa kazi akaja akakulilia pale, sasa huyu Ridhiwani huyu, subiri kesho tunakutana kwa kamishina kule ili nimkomeshe. Lakini pia katika kutekeleza majukumu yetu tusije kujikuta tunawaumiza watu.
Kumekuwa kuna changamoto hasa katika upatikanaji wa haki zao na kuwawekea mazingira yenye staha katika maeneo yao ya kazi. Kwa hizi inspection manuals zitatusaidia pia wale ma labor officers wanapoenda, watakaporuhusiwa kwenda kufanya inspection katika maeneo yao ya kazi ambayo nyumba yako au nyumba ya ambayo mfanyakazi wa ndani anaofanyia ni linatakiwa pia litambulike kama eneo la kazi. Kwa tumeweka fomu ambayo inaweza ikasaidia pale watakapoenda kufanya inspection. Je, watatakiwa wafanye inspection kivipi na vitu gani wanatakiwa wavizingatie. Lakini pia tumefanikiwa kupitia au kuboresha kanuni za wafanyakazi wa majumbani.